Mtazamaji wa ITV, tuko katika kituo cha mabasi yaendayo haraka cha Kimara ambapo tunaarifiwa toka alfajiri saa 11 baadhi ya abiria wamefika hapa, lakini cha kushangaza hakuna basi hata moja la mabasi yaendayo haraka, lakini vile vile hata mabasi ya kawaida ambayo yanafanya safari zake kutoka Mbezi ama Kimara kuelekea Posta na Kariakoo vile vile hayakuwa yanafanya kazi katika siku hii ya leo. Wapo baadhi ya abiria ambao katika kituo hiki cha Kimara, tujiunge nao, wenyewe watatujuza yapi yaliyojiri wakati wanasubiria mabasi, lakini vile vile ni adha gani ambao wameipata toka walipofika katika kituo hiki cha Kimara.
Naitwa Ayubu Stanley Msaga.
Pengine hali ikoje ya usafiri hapa?
Hali ya usafiri ni mbaya sana hapa Kimara hapa. Watu tumefika toka tuna masaa 2 sasa. Toka tumefika hapa hakuna usafiri wowote. Na kinachoonekana hapa ni kwamba kwa sababu sijui nauli ni ya bure kwa sababu ya ofa ya siku hizi mbili ndio kitu kinachotutatiza hapa, lakini naamini kuanzia kesho, kwa sababu watu watakuwa wanalipa pesa, magari yatakuwa mengi na ya kutosha, yatafika muda mwafaka kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Omar Majata na ningependa kuelezea hii hali halisi kama raia tunavyoiona na kote kijiji kiujumla.
Hali ikoje?
Kutokana na hali ya usafiri ni shida sana. Naamini siku zote lazima ujali kazi. Kazi ndio jukumu la maisha yetu sisi binadamu. Sasa lazima ufikirie, wewe unakuja kufanya kazi usafi saizi, wasafiri watasafiri saa ngapi? Unaleta mabasi saizi saa 4, watu kazini wanaenda saa ngapi? Wengine wanaamka saa 12, wengine saa 1, wengine saa 2 na wengine saa 3. Wewe saa 4 bado hujasafirisha watu kwenda sehemu zao. Wewe jiulizi kitu kama hiko. Kwa hiyo watu wapo ndani ya masaa 2. Kiufupi tuchukulie kwamba eli ya vijana tunaweza mchaka mchaka, lakini kuna wazee, kuna watu wenye matatizo, kuna walemavu. Naamini kwamba wote ni jukumu la serikali kuweza kubeba jukumu lao.
Ikiwa ni siku moja tu tangu neema ya mabasi haya yaendayo haraka kutangazwa jijini Dar es Salaam na wananchi wakawa wanaisubiri kwa hamu kubwa, lakini hii leo adha imeonekana baada ya wananchi kufika hapa toka alfajiri, lakini hakukuwa na basi hata moja la kuelekea maeneo ya Posta wala Kariakoo. Baadhi ya wananchi umewasikia wakilalamikia jinsi ambavyo wameshindwa kufika kwenye shughuli zao za kila siku. Tuendelee kusikiliza wananchi wengine wanalalamikia nini swala hili la kukosekana kwa usafiri, lakini vile vile kukosekana kwa mabasi hata yale ya kawaida ambayo yalikuwa yanafanya safari hizi hapo awali. Pengine unaitwa nani?
Godfrey Wambura.
Tuelezee adha gani umepata na umefika hapa saa ngapi?
Nimefika hapa toka saa 12 naelekea Kariakoo. Lakini cha kushangaza magari mpaka sasa hivi hamna. Nimefika hapa nakuta umati wengi wa watu, magari daladala zile ambazo tumezizoea hamna. Pia hazionekani. Hasa hizo magari mwendo kasi ndio tunayotegemea sasa. Tumeambiwa toka jana leo ofa, lakini pamoja na ofa sasa pia imekuwa shida sasa.
Mtazamaji wa ITV, ni baadhi tu ya wananchi ambao wanasubiri mabasi katika kituo hiki cha mabasi cha mwendokasi hapa Kimara. Unaweza ukajionea nyuma yangu tu ni umati mkubwa wa wananchi ambao mpaka hivi sasa hawajui hatima ya usafiri. Lakini vile vile tunaweza tukaambiwa wengine unaona, unaweza ukajionea wengine wamekaa chini wakiwa na watoto wasijue cha kufanya kwa sababu mabasi haya tunaambiwa mpaka saa 5 pengine ndo yanaweza yakaanza kufanya safari zake hapa. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Pengine ni hali gani ambayo umekuta baada ya kufika hapa?
Nimekuja tu watu wamekaa wengi wanasubiria usafiri.
Na pengine adha gani ambayo umeipata
Nimekaa kwa muda mrefu nimechoka.
na usafiri haujapata?
Eh.
Unafikiri serikali ingefanya kitu gani hapa kwa haraka ili kuondoa adha hii ya usafiri?
Sio na udanganyifu, aende na muda kama wanavyoahidi.
Naam, mtazamaji wa ITV, hali halisi ndio kama ulivyosikia wananchi hawa wa maeneo haya ya Kimara ambapo wanaelezea adha ambao wameipata toka wamefika hapa alfajiri na hakuna mabasi ya kwenda katika safari zao, lakini wengi wameshindwa kufika katika shughuli zao za kawaida, wengine wakiwa wanafanyia kazi katika maeneo ya Kariakoo, lakini vile vile wapo ambao wanafanya kazi katika maeneo ya Posta. Nikiripoti kutoka eneo hili la Kimara jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.